Hapa iliyowekwa.
Wakati huo Melodic Angels wanaposogea, ni wasii na kuomba watoto,
Fanya hivi nikaimbe.
Na
naomba turudi kidogo nyuma.
Fanya hivi nikaimbe. Hiyo line nitaichukua kesho.
Watoto, turudi kidogo nyuma.
oh, tunaingia live. Tunaingia live.
Simameni, hebu simameni, naomba simama.
Hilo benchi hilo Unasikia kwanza? Tuko live hapa, tunaingia live. Kwa hiyo waambie watoto wananilia hapo.
Watoto sogeeni nyuma,
Line si hapo.
hata huku tusogee nyuma hapo, tuko pamoja. Nani anaifahamu fimbo akaniletee? Maana naona sasa sieleweki. Nimesema tusogee nyuma. Lakini pia nipende kutangaza hii njia ambayo wanakwaya wanatokea, asiingie mtu yeyote saa hizi. Tunaenda kuwa online. Kwa hiyo ni wasii sasa tusitishe kupitia hii njia, ibaki tu ya kutokea wanakwaya, labda na wale ambao wanakuja kwenye meza ya mitambo hapa. Tuko pamoja. Lakini watoto niwaombe, tutulieni.
Nenda ukaribishe kipindi sasa. Connect.
Niombe shemasi mmoja anyanyuke aje asimamie watoto hawa.
Connect tayari.
Imefika hapa. Hiyo nani inatikisika hiyo na ukandamiza hiyo. Hapo hapo kandamiza tu. Kandamiza huko. Hebu chomoa urudishie. Au haina moto hiyo. Chomoa hayo uchomeke upya. Chomoa hayo uchomeke. Au zimeungua.
Hamna moto upande, si hapo kawake ka fuse. Waruhusu tu. Imeungua nini? Unasikia James? Hapo inabidi taa moja izimwe. Eh? Waambie tu aendelee kuimba kwanza.
Endelee kuimba.
Melodic, karibuni kwa wimbo.
Unasikia? Yaani hizi taa hizi ndio anatakiwa na njia hii.
Kuna maswali ya changamoto Akifa haendi jehanamu, mtu akifa haendi mbinguni, mtu akifa hazaliwi, hazaliwi tena. Hakuna ibada ya wafu ya kuwaombea walokufa. Mtu akifa anazikwa kaburini.
Sikiliza,
Sikiliza nikuambie juu ya kifo cha mwanadamu.
sikiliza
Mtu akifa anazikwa kaburini, kaburini.
tena,
Mtu akifa haendi jehanamu, mtu akifa haendi mbinguni, mtu akifa hazaliwi, hazaliwi tena. Hakuna ibada ya wafu ya kuwaombea walokufa. Mtu akifa anazikwa kaburini. Habari njema kwa walio hai juu ya kifo cha mwanadamu. Yesu akija watahukumiwa wote, wengine wapate uzima milele, wengine wapate maisha milele. Yesu akija watafufuliwa wote. Hili ni jibu kwa swali hili kwa wakazi wa dunia. Yesu akija watafufuliwa wote. Habari njema kwa walio hai juu ya kifo cha mwanadamu. Yesu akija watahukumiwa wote, wengine wapate uzima milele, wengine wapate maisha milele. Yesu akija watafufuliwa wote. Hili ni jibu kwa swali hili kwa wakazi wa dunia. Yesu akija watafufuliwa wote.
sikiliza,
Sikiliza nikuambie juu ya kifo cha mwanadamu.
sikiliza
Mtu akifa anazikwa kaburini, kaburini. Mtu akifa haendi jehanamu, mtu akifa haendi mbinguni, mtu akifa hazaliwi, hazaliwi tena. Hakuna ibada ya wafu ya kuwaombea walokufa. Mtu akifa anazikwa kaburini.
sikiliza,
Sikiliza nikuambie juu ya kifo cha mwanadamu. Mtu akifa anazikwa kaburini, kaburini. Mtu akifa haendi jehanamu, mtu akifa haendi mbinguni, mtu akifa hazaliwi, hazaliwi tena. Hakuna ibada ya wafu ya kuwaombea walokufa. Mtu akifa anazikwa kaburini.
sikiliza,
Sikiliza nikuambie juu ya kifo cha mwanadamu. Mtu akifa anazikwa kaburini, kaburini. Mtu akifa haendi jehanamu, mtu akifa haendi mbinguni, mtu akifa hazaliwi, hazaliwi tena. Hakuna ibada ya wafu ya kuwaombea walokufa. Mtu akifa anazikwa kaburini.
Wewe tuzime taa moja.
sikiliza,
Sikiliza nikuambie juu ya kifo cha mwanadamu. Mtu akifa anazikwa Kaburini. Mtu akifa haendi jehanamu, mtu akifa haendi mbinguni, mtu akifa hazaliwi, hazaliwi.
Kaa sawa.
Tena hakuna ibada ya wafu ya kuwaombea walokufa. Mtu akifa anazikwa kaburini.
Unasikia wewe? Unasikia? Tuzime taa moja. Yaani inatumia nguvu kubwa mno.
Amnachia achia hapo hapo, si bado hajagoma.
Inapiga stabilizer usikii na.
Aili bwana, yake kwanza.
Hapo hapo ukaseme hapo mawili matatu.
Mnasemaje kwa kwaya ya Sinai? Wanaopanda jukwani saizi ni kwaya ya Jerusalem, na mara tu baada ya kwaya ya Jerusalem AY Mkuyuni mtakuwa
Sasa yako poa. Kijana, umwanga ndio unafaa. Yaani
Connect sasa.
mkifuatia, huku
umwango ndio
Gift live tayari.
Sauti ya Injili mkijiandaa.
Takwali kupanda live.
Walio jukwani ni kwaya ya Jerusalem toka kanisa la Waadventista wa Sabato, kanisa la Majimoto, na mara tu baada ya Jerusalem AY kutoka kanisa la Mkuyuni, jukwaa litakuwa la kwenu, na mara baada ya AY Sauti ya Injili kutoka Heri ya Sinai. Jerusalem, karibuni na Mungu awabariki.
Usiguse hapo. Hapa labda. Hii hapo utakula mbanga moja. Kuna mawaya hatari.
Tuko ndani ya pambano, tunapambana vikali, shetani atutafuta ili atuangamize.
Anza sasa hivi naisha.
Mabomu hata bunduki hayana kazi mwenzangu, yahitajika imani ili tuvishinde vita.
Vipi hapo? Tayari mwana. Kumbe bado ni sekunde moja.
Ni
Neema mtoto wa mchungaji, popote pale ulipo mama anakuhitaji. Neema, basi kama upo miongoni mwetu, hebu sema amina.
Mtandao unakatakata, sio?
Mifupa mikavu kule paliuandali ilitabiriwa, nayo ikaishi tena. Mifupa kwa mifupa iliunganishwa tena, nyama nayo ngozi ilifunika juu yake. Mifupa mikavu kule paliuandali ilitabiriwa, nayo ikaishi tena. Mifupa kwa mifupa iliunganishwa tena, nyama nayo ngozi ilifunika juu yake.
Kama vijana taa moja hamna. Taa moja hamna.
Leo hii kanisani hatuna umoja kama mifupa kondeni, tumaini lipo twaweza ishi tena tukawa hai. Tuache malumbano, ubinafsi, chuki na fitina, tumaini ni Yesu, tumfuate, tutaishi tena.
Ambaye inaimba dira
Leo hii kanisani hatuna umoja kama mifupa kondeni, tumaini lipo twaweza ishi tena tukawa hai. Tuache malumbano, ubinafsi, chuki na fitina, tumaini ni Yesu, tumfuate, tutaishi tena. Una jambo gani linalokushinda ndugu, linalokufanya usijeiona mbingu? Lipo tumaini ambalo tunalo leo linalotufanya tuwe na mabadiliko. Una jambo gani linalokushinda ndugu, linalokufanya usijeiona mbingu? Lipo tumaini ambalo tunalo leo linalotufanya tuwe na mabadiliko. Leo hii kanisani hatuna umoja kama mifupa kondeni, tumaini lipo twaweza ishi tena tukawa hai. Tuache malumbano, ubinafsi, chuki na fitina, tumaini ni Yesu, tumfuate, tutaishi tena. Leo hii kanisani hatuna umoja kama mifupa kondeni, tumaini lipo twaweza ishi tena tukawa hai. Tuache malumbano, ubinafsi, chuki na fitina, tumaini ni Yesu, tumfuate, tutaishi tena. Leo hii kanisani hatuna umoja kama mifupa kondeni, tumaini lipo twaweza ishi tena tukawa hai. Tuache malumbano, ubinafsi, chuki na fitina, tumaini ni Yesu, tumfuate, tutaishi tena.
Ilikuwa imekata. Ilikuwa imekata mtandao.
Nielezea hii kia. Mimi nasumbua kuingia live hapo tu.
Tayari mtandao hamna, Halotel sijui usiku inasumbua.
Mbona ilikuwa haishiki vizuri?
Si hapa imeshakuja tayari mtandao.
Asubuhi mbona ilikuwa imetulia kabisa.
Yaani alichimba chimba pale. Mambo mapya.
Asubuhi.
Nenda wapi? Yes.
Yes.
Si hapo tunataka.
Sasa lakini hamna kila kitu kinachoendelea.
Si hapa inacheza.
Hapo haingii, hapo haipo kabisa.
Au ya Halotel.
Walio mbele yako ni Sauti ya Injili toka kanisa la Hema, na mara tu baada ya hawa Ituni mtakipanda.
Mnatumia mtandao gani? Siku inajulikana. Unaweza kukuta kweli mtu ana mtandao.
Yeah.
Wewe babu kaa kazini mzee. Sisi tunasogea kwenye mti kidogo.
Shika mzee, ndio mambo yetu mzee.
Sasa hii ni moja.
Huyu atesi mtambo. Display yetu iko huko. Hapa tunafunga PhD 9.
Kwa mambo ya rangi na nini unachezea huko. Yaani mwanangu umefanya la maana tano ila ya mbele tu ni muhimu sana. Tena tumepata nyingine.
Mwana mpotevu alimwomba baba yake, nipe mali inayoniangukia. Naye alipokuwa amepewa, akaenda hata nchi za mbali. Mwana mpotevu alimwomba baba yake, nipe mali inayoniangukia. Naye alipokuwa amepewa, akaenda hata nchi za mbali. Mungu wetu anatuita sasa, rudi leo, njoo nyumbani. Mungu wetu anatuita sasa, rudi leo, njoo nyumbani. Alipokuwa ameishiwa, alizingatia moyoni mwake, akasema nitarudi nyumbani nikamuombe baba msamaha. Hata alipokuwa ameishiwa, alizingatia moyoni mwake, akasema nitarudi nyumbani nikamuombe baba msamaha. Mungu wetu anatuita sasa, rudi leo, njoo nyumbani. Mungu wetu anatuita sasa, rudi leo, njoo nyumbani. Mungu wetu anatuita sasa, rudi leo, njoo nyumbani.
Ya Mizeituni,
Vijana.
The Best Singers, mjiandae. Mara ya hao PF Edeni. Baada ya PF Edeni, paza sauti. Kama muda utaruhusu, Adventisti mtakuwa mkijiandaa.
Umekata na ukata wa mtandao.
Nyakati za mwisho dunia yayumba, imechoka nazo dhambi, vita kila kona, amani haipo, nitakwenda wapi mimi?
Mtandao wa Halo unasumbua.
Magonjwa ya kutisha yaongezeka, hofu kila kona imetawala. Njoo kwake Yesu upate amani na uzima wa milele. Ole, ole kwa walimwengu wanaofuata ya dunia, watakoma asema Bwana. Jiulize ndugu, kisha jiandae, siku ile inakuja. Atakapokuja Bwana wetu Yesu, utakuwa wapi ndugu? Ole, ole kwa walimwengu wanaofuata ya dunia,
Mtandao.
watakoma asema Bwana.
Mtandao umegoma tena. Mtandao wa Halo unasumbua.
Jiulize ndugu, kisha jiandae, siku ile inakuja. Atakapokuja Bwana wetu Yesu, utakuwa wapi ndugu? Hata watu wake Mungu wa mbinguni wamekosa matumaini. Upendo wa kwanza aloacha Yesu umekwenda wapi leo? Watu wamekuwa wakatili, mauaji ya kutisha yaongezeka. Tunakwenda wapi? Watu wake Mungu, jiulize ndugu yangu. Ole, ole kwa walimwengu wanaofuata ya dunia, watakoma asema Bwana.
Mtandao. Shauri yako.
Jiulize ndugu, kisha jiandae, siku ile inakuja. Atakapokuja Bwana wetu Yesu, utakuwa wapi ndugu?
Mnasemaje kwa PF toka kanisa la Waadventista wa Sabato Edeni? Wanaoingia ni Paza Sauti toka kanisa la Mkuyuni. Tuendelee kuomba neema iendelee. Wakati tunasubiria uongozi, basi wasipokuja na sisi tutaendelea kuimba, au mnasemaje? Paza Sauti karibuni. Mara tu baada ya Paza Sauti, Adventisti mjiandae wakati huo Kanani kwaya mkifuatia kama uongozi utakuwa bado haujafika. Paza Sauti karibuni.
Neno la Mungu ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu. Aniangazia nuruni, aniangazia gizani. Bwana nitamwandama milele. Neno la Mungu ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu. Aniangazia nuruni, aniangazia gizani. Bwana nitamwandama milele. Kimbilio ni Yesu pekee, yeye ndiye aniongoza. Kimbilio ni Yesu pekee, yeye ndiye aniongoza. Yesu ni njia, kweli na uzima, mtafute atakuongoza. Kaahidi kutulinda, kaahidi kutusamehe. Muombe Mungu daima milele. Yesu ni njia, kweli na uzima, mtafute atakuongoza. Kaahidi kutulinda, kaahidi kutusamehe. Muombe Mungu daima milele. Kimbilio
Upendo wake kwangu, amekuwa nami tangu niko mtoto hadi leo niko hapa, lakini ninazo habari zake nyingi sana alizowatendea watu. Ya kwanza alimponya Bartimayo. Ninajua mengi sana kuhusu Yesu, kwanza upendo wake kwangu, amekuwa nami tangu niko mtoto hadi leo niko hapa, lakini ninazo habari zake nyingi sana alizowatendea watu. Ya kwanza alimponya Bartimayo. Ngojeni sasa mimi niwaeleze, nina habari nyingi za Yesu. Kuna rafiki yake na Yesu anaitwa Lazaro.
Lazaro.
Ndiyo.
Anaishi wapi?
Aliishi Bethania, na siku moja akaugua, wakamwendea Yesu, njoo umponye, lakini Yesu hakuja. Kuna kauli moja nikamnukuu Yesu akawaambia, ugonjwa wa Lazaro sio wa mauti, bali wa utukufu kwa mwana wa Mungu. Sasa ngoja uone Yesu alivyofundi, akasubiri mpaka Lazaro akafa, ndipo akaja, alafu akawaambia, yuko wapi Lazaro? Wakampeleka, alimuita tu Lazaro, akainuka.
Ngoja tukupe kubwa hii. Unamfahamu Sauli aliyetesa kanisa lake Yesu kule Yerusalemu. Sasa kuna siku moja akienda Dameski akakutana na huyu Yesu, yani alimbadilisha, akamtengeneza, akawa ni mtumishi wake. Tunachomfurahia huyu Yesu hubadilisha wale wabaya wawe wazuri, abebe nuru ya jina lake. Ninajua mengi sana kuhusu Yesu, kwanza upendo wake kwangu. Amekuwa nami tangu niko mtoto hadi leo niko hapa, lakini ninazo habari zake nyingi sana alizowatendea watu.